Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma shfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil-Qur'ani sadri واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, tulikuwa tumesimama kuichambua taarifi ya uongozi, yani taarifa ya uongozi na ziungo zilizoko ndani. Tukasema ni muhimu kwanza kuwe na mtu wa kiongozi, pili pawe na uwezo au ule tuliouita jana sisi mvuto wa kuweza kuwaathiri watu ili kuwapeleka kwenye malengo. Tatu, tukasema ni malengo, na katika malengo nilijaribu kufafanua jana kwamba si malengo kwa jumla, ni lazima kuwe na malengo mamoya na yawe ni malengo ya kimsingi, si malengo ya mpito. Pia tukazungumza ni muhimu kuweko na watu wanaoitwa wafuasi. Hapawezekani kuwepo kiongozi kama hakuna wafuasi, na ndio aya ikatwambia ana wamanitabani. Niliwaambia jana kulibakia kitu kimoya, yako mingi, lakini mimi nitatosheka na haya. Ili kupatikane uongozi, mbali na kuweko kiongozi na mvuto wake, na kuwepo wafuasi na kuwepo malengo. Baada ya haya, baadhi ya wataalamu wameongeza kitu kwa Kiarabu wakiita albia at-tanzimia. Ni lazima kuwe na mazingira ya kimpangilio yatakao kuwezesha kiongozi kuongoza watu kuwafikisha kwenye malengo. Na hili neno kidogo leo nataka nisimame dakika mbili tatu, kisha ndio niingie kwenye mada nyingine tumalize hii. Hili la mazingira ya kimipangilio lategemea kwanza ni zama gani waongoza na ni eneo gani waongoza na ni masaha ya kiasi gani wewe waongoza. Mathalan, turudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alipoingia Madina alipata wafuasi wakamkubali ni kiongozi. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ilipatikana ya wafuasi. Pili, yeye alikuwa ni kiongozi amezokamilika katika sifa za uongozi, mwenye uwezo wa kuathiri kuwapeka watu kwenye malengo, na hili liko wazi. Tatu, palikuwa na malengo, lakini hakutosheka na mambo haya matatu. Bwana Mtume alibidi pia atengeneze kitu kinachoitwa albia atandhimia, mazingira ya kimipangilio ya kumwezesha yeye kuwaongoza wale watakao kuongozwa. Na ndio kitu cha kwanza akajenga msikiti. Msikiti uliokuwa kimajengo ni mdogo sana, lakini msikiti ulijengwa kwa zigogo za nini? Za mitende na mayani ya mitende. Lakini ikawa msikiti ule ndiyo senta ambayo itamwezesha yeye kuwasiliana na anaowaongoza na itamwezesha yeye kutoa amri na oda na matakwa yake na yatembee kupitia mipangilio fulani. Hili ndio ninalokusudia mimi ninalonena, hapawezekani tu tukawa na kiongozi, tukawa na wafuasi na malengo na tukaona twafeli. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mazingira ya uongozi. Siku moja kiswa hiki nimewahi kukitoa hapa darasani, sikumbuki ni muda gani, na ni kiswa kilitokea kati yangu mimi na baadhi ya marafiki katika mjadala moto sana tena. Kuna kipindi kama makumbuka, sijui ni cha ndizi na chungwa ama ni wako draft, lakini kilikuwa ni kipindi kampeni imechacha ya kuhamasisha watu ima kuvoti katiba yes ama no. Sikumbuki ni ile ya kwanza ama ni ile ya pili. Kwa kuna baadhi ya ndugu zetu, mmoja ni kijana cha hapa hapa Amu, ingawa aliketi safari siku nyingi na ni msomi mzuri, na mmoja ni wa kutoka Mombasa, lakini ni mtu ajulikana pia ni msomi mzuri. Wakawa wao wamekuya kutembea hapa Amu, na kama nafikiri wamepewa kazi fulani, ima kuchunguza ama kuhamasisha ama nini kuhusu mambo yanayohusiana na katiba. Katika kutembea tembea tukakutana siku moja, yakaanza mazungumzo kuhusu ile katiba iko sawa haiko sawa, na zile propaganda zilokuweko moyo wenyewe, yahalalisha ushoga haihalalishi ushoga, sijui yakataa kadhi hayapinga kadhi na nini, mijadala mpaka tukafika mahali ambapo mara nyingi sisi huwaonea mashehe tukifika hapa, kwa sababu nafikiri ndipo mahala rahisi pakuparushia mawe. Taanza bwana, wajua viongozi wa dini nyinyi mustadhi, mwatakikana majuma muwafundishe watu, muwaeleze watu mwanini, ni maneno marefu yani, lakini fi nihaya kawa maneno yote ni kwamba sisi mashehe tuna upungufu kiasi kikubwa. Mpaka hapo sikutia langu. Ikafika kukompea sasa baina ya mashehe na viongozi wa dini wa Kikristo, yani makasisi na nani na mapadre. Mwisho akawa anaambia waangalie makasisi, waangalie mapadri, information walizonazo, namna wanavyo. Kusema ule kweli, leo kanisa lina mchango mkubwa katika mapinduzi mingi ya kisiasa Kenya, mbali na kukubali kwetu ama kukataa, kanisa lilikuwa na mchango mkubwa katika masala ya multi-party mpaka kupatikana mfumo wa zama zingi.
Alipofika hapo, haya maneno ndo nitaka kuyafungamanisha leo. Mimi nikamwambia taratibu, mimi nitakuuliza maswali. Shekhe leo akiwa mathalan ni khatibu wa Juma, ama akiwa ni mtu kama sisi hapa, huya kutoa madarasa, ili aweze kuwapa watu habari kuhusu mambo yanayoendelea, kabla hajaja kuketi hapa kuwaambia watu mambo yanayoendelea, yeye ataka ajitayarishe na nini? Mimi niwauliza swala hili wakati ule, leo kidogo ni tofauti. Majibu nitakao kuyajibu msiyapime sasa, yapimeni kwa watu. Nikamwambia alal aqali atakasome magazeti matatu kwa siku, Standard, Nation na nini na Taifa, alal aqali yani. Alal aqali atakikana awe na TV nyumbani, awe na dishi ambao at least apata zile channel muhimu za nchi na za ulimwengu. Hapa nchi maziwa je, ulimwengu at least awe angalau za magharibi kiasi fulani, ndo aweze kukusanya ile habari, BBC, CNN, Al Jazeera, sijui nini nini. Sasa mimi nikamwambia haraka haraka tufanye hesabu, magazeti matatu kwa siku ni senti ngapi na kwa mwezi ni senti ngapi? Ha? Utakuja kupata ni karibu ndio mshahara wake alipwao, sio kwa kutoa khutba, ndio kutoa khutba, ndio kusomesha, ndio kila kitu. Haya, akitaka kulipa na dishi, haya, akitaka awe na wifi leo na internet na nini, alal aqali akishtuka ni katika 15,000 ama 20,000. Je, mazingira hayo ya kimipangilio yapo? Kabla ya kumtaka aje atupe habari, utamtaka vipi mtu aje atupe habari hasomi gazeti? Utamtaka vipi mtu aje atupe habari ya analyze mambo ya ulimwengu hasikilizi habari, hafuatilii habari, hayui kamwe huendelea nini ulimwengu? Sasa nikamwambia wewe leo nenda kwenye zile makao ya makanisa, nenda ukamwangalia ule kasisi ofisi yake ikoje, vifaa vilioko ndani ya ofisi yake zikoje. Sitaki kukompea wala sisi hatuwaigizi wao kwa ni mfano wetu ha? Gari apandalo likoje, ana sekretari, ana PA, ana mpaka mwisho. Aweza kuwa ana watu wanne watano wamfuete humfanyia kazi yeye. Sijui mupa vizuri sana jamanini. Sasa unapoliona lile kanisa limetandaa katika kuongoza, ni kwamba lamiliki kitu kinachoitwa albia atandhimia, mazingira ya kutekeleza ule uongozi. Waweza kuwa wewe ni kiongozi, lakini mazingira ya kuongoza yako. Nikitaka kuita watu sharti mai nunue mimi. Sijui umenielewa vizuri sana. Nikitaka kuwaita watu sharti spika nzengee, nizengee mwenyewe, nifunge mwenyewe waya. Hapa ndipo mahala ambapo napokusudia mimi, ili kiongozi aweze kuongoza ni lazima kuwe na albia atandhimia, mazingira ya kimipangilio yanayomfanya mtu aweze kuongoza. Na haya nilotaja ni mifano, ni mambo mingi. Ndio mara hii nitawanukulia sana maneno yenu ninyi munenayo mabarazani na marafiki na nini, kwa sababu muone hizi fikra zinavyotembea katika nini yetu. Siku moja pia nazungumza na mtu Akaniambia hii fikra, angaliani vizuri sana. Juzi niliwatajia mimi mfano wa kiongozi katika jamii ni kama kitwa kwa nani? Kwa mwili. Sikilizani sasa, nataka kuja mahala pangine. Ziungo muhimu Mwenyezi Mungu ametagua, hakuziweka kwenye tumbo wala kwenye maguu wala kwenye mikono, ameziweka wapi? Kwenye kitwa. Mato yako wapi? Masikio yako wapi? Pua iko wapi? Nasikia harufu? Mdomo unaoonda uko wapi? Yani hisia nne muhimu za maarifa ziko wapi? Kwenye kitwa. Ili kiongozi aweze kuongoza ni lazima azungukwe na watu ambao hufanana na mato, na watu ambao hufanana na nini? Na masikio, na watu ambao hufanana na pua, na watu ambao hufanana na mdomo wa kuonda, si wa kula. Wawe wamemzunguka. Hakuna kiongozi ayuwao yote, watoe mitumi ambao wametaguliwa na Mwenyezi Mungu. Hata hao viongozi wakubwa muwasikiao waliofaulu. Imam Khomeini alikuwa mwanachuoni, hakuwa mwanasayansi, hakuwa mwanasekula, hayui mambo mingi katika sekula, lakini alizungukwa na watu wayuwao walokubali kumtii katika kutumikia elimu zao kuendesha umma. Ndio akawa na mato, ndio akawa na masikio. Sio yeye aonao kila kitu, sio yeye asikiao kila kitu, sio yeye anukao harufu ya kila kitu. Kwa ila haya yo kwa pijanwa zita, kumepijanwa miaka 8, aweza kuwa yeye hata kushika bunduki hayui. Hata kupanga strategy za kijeshi na za kizita, kushika bunduki aweza kuwa hayui. Walokuwa wakipanga strategy zile ni nani? Sasa nawaongezea habari moja. Umejiuliza, huu mwili wote Mwenyezi Mungu ameukava kwa ngozi, mwili wote, mkono wako umezibwa na nini? Na ngozi, maguu, kila kitu, mpaka tumbo hapa ni ngozi, isipokuwa kitwa. Mwenyezi Mungu hakutosheka na ngozi, ameweka fuvu, si uliamkua, ameweka nini? Fuvu. Mwaliwa fuvu la kitwa hili, sijui ni fupa ni nini, ili gumu hili. Kwa nini? Zaidi ya ngozi kuna na nini? Na fuvu hapa. Hakuna mahala pengine, pengine kokote ni ngozi, kwa sababu ndani hapa kuna kitu huwa mkuliwa brain, huwa mkuliwa nini? Bongo. Na hapo ndipo penye uongozi. Mbali na kwamba uongozi wa mwili umezungukwa na watu ambao hufanana na masikio na mato na harufu, kisha ametengenezewa na fuvu, kiongozi yule vipi atadhibitiwa? Nafikiri mwanielewa. Mwenyezi Mungu hakuumba huu mwili tu hivyo hivyo, niyo albia atandhimia. Sasa moja katika masala haya ni kuweko organization. Organization kwa ulimwengu wa leo, kiwa utakuwa msikiti, kiwa utakuwa muasasa, kiwa utakuwa center, kwa utakona organization. Na mimi sikusudia organization ya majengo. Msikiti wa Mtume ulikuwa ni nini? Ni zigogo za mitende. Na kusudia organization kwa maana ya ile usikum wa nafsi bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, itaflow vipi ile leadership, wale wanaoita leo chain of command.
Itaflow vipi leadership kutoka kitwani kushuka tini? Nenda kasome biology, wallahi Mwenyezi Mungu ameumba uno ulimwengu ndio utakuja kuona jamii. Nenda kasome mathalan, chanda chako hichi kinapogusa kitu, inavyopelekwa habari haraka kwenye nini? Kwenye bongo. Bongo ikai analyze habari ile, ikaregeshwa, ikaambiwa chanda ruka, ni nyoka huyo. Very fast. Pale wewe unapokuwa umeweka chanda, mfano mtu akakutambarisha ung'ongo, watu kwa muda gani kurusha mkono? Waweza kukadiria hata kwa nukta. Sasa lakini kumbe kabla huyarusha ule mkono, habari mwanzo huwa imepekwa kwenye nini? Kwenye bongo. Bongo imeianalyze ile habari, imeyua hunu ni mtambao wa aina fulani, imerudi chanda hakiyui kutambua huyu ni nyoka ama huyu ni kadhaa. Bongo imerudi imeakiambia chanda, huyo ni nyoka, epuka. Ndipo pale umerusha chanda. Hizi leo katika masala ya management na leadership na nini huitwa chain of nini? Chain of command, namna ya kuterm. Hizo zote tunaziita ni albia atandhim. Sasa mfano tuje Kenya, yambo kwa yambo, sitaki kuingia, lakini kuna mambo mengine lazima niyanene. Leo twaambiwa Waislamu tuko thuluthi Kenya, au wengine unena Waislamu tuko robo. Sawa, tuko robo ama tuko thuluthi, si hisabu ndogo. Ikiwa population ya Kenya ni milioni 50 sasa hivi mathalan, tulikuwa ni 40, sio mwanzo? Nafikiri sasa hivi pengine tushafika 50. Thuluthi ni karibu milioni ngapi? Igawanye 50 mara tatu ni milioni 10. Haya, tukua robo pia ni milioni 12.5. Watu milioni 12.5 si watu kidogo jamani, kwa nchi. Mimi nimewaambia juzi, Mayahudi hupeka mbio ulimwengu mzima ni milioni 15. Ulimwengu mzima. Haje wewe uwe na milioni 10 katika kinchi kimoya? Vipi Waislamu watakuwa na uongozi? Ndo kwenye albia atandhimia lilmuslimin, zile organization ambazo zataka ziwe ndio zombo za kuwaongoza Waislamu zikoje? Kila asubuhi uzaliwa kingine kila asubuhi uzaliwa, kila mmoja, wewe hufai, nifaao ni mimi. Tulikuwa na SUPKEM, sijui tukaenda kwenye NUPKEM, kwenye SUPKEM, sijui kila wewe nenda kem tu, tia mwisho kem tu. Na leo mara tumepata na mamufti. Si kitu kibaya, kulu ziada baraka. Suala langu, kazi zao ni nini? Kwa sababu wa kadhi uko kwenye katiba, ana ofisi, ana mandate ya mambo fulani yake, sio? Sasa huu mufti kazi yake ni nini? Kutangaza mwezi pia? Ikiwa huyo kutangaza mwezi, si tunaye mwenye kututangazia mwezi kadhi. Ikiwa uyao kuozesha, sisi tunaye mwenye, yani foundation ya kuozesha tayari iko. Ikiwa nkuatisha iko, ikiwa mambo ya talaka iko. Sasa pia litakalokuya ni lipi? Ataanza kuzengea scholarship kwa vijana. Oh, sasa ni NGO hiyo basi, si haitaki kunkuluwa mufti. Ikiwa ni NGO, SUPKEM ipo. Kisha je, huu mufti kazi yake ni kuzengelea scholarship watu? Si mbona na yale maneno ndowaambia yuzi, twamfanya kocha ni goli na goli namba 4 na namba 4 namba 11. Sasa hapa ndipo mahala tunapokuja kwamba ile structure Ya uongozi ambayo mara nyingi yaletwa na nini? Na taasisi na organization ambayo ndio inaweza leo kuwafanya Waislamu wajue chain of command yao itateremka vipi, wamsikilize Chief Kadhi, wamsikilize SUPKEM, wamsikilize. Ama utamkuta mtu yule yule mmoya amekuja kwenye meza ametoa statement ya mwezi nyingine, ameondoka kwenye meza ile ankwenda kwenye meza nyingine anatoa statement ya mwezi nyingine. Tanaqud. Sasa haya inshallah tutakuja kuyazungumza mbele. Leo nilikuwa nayafafanua tu vipi tutatengeza, ndio ile swala langu, vipi tutatengeza mazingira ya uongozi ili tupate viongozi. Lakini ni muhimu usijione tu kwamba kiongozi uko na wafuasi wapo, mtii 100%, hakuna tatizo, na malengo yapo, lakini hawa achieve chochote. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ile albia atandhimia inaowaongoza na inaoweka zipimo za kuachieve na inaoweza kuanalyze kila baada ya muda tulikuweko wapi, tumefika wapi, ndio umma uweze kutembea. Na ndio leo utakuta sisi huketi, poleni, mifano yangu ni mingi, lakini ndio tusomeshane. Twanena maneno, kumbe sivyo yale maneno. Juzi nimekutana na mtu safarini, ana asili ya kihuku, akawa yuwazungumza masala ya education na kwamba umma wetu umelala umenini. Mimi nikamwambia, bayua sasa hivi degree ziliyoko ndani ya kisiwa cha Amu ni ngapi? Mimi nilimuuliza swala hili. Yeye, mimi pia sina hiyo takwimu, na takwimu ya miaka ya nyuma sana. Yeye hisabu yake hawafiki 10 watu. Yeye hisabu yake watu wenye digrii hawafiki ngapi? Mimi nikamwambia, ewe, sisi 10 tumetoka kitambo na 100 tumetoka kitambo, nafikiri na 1000 sasa tumeweza kutoka. Nafikiri na mimi pia sitaki kuzungumza vitu bila hisabu, lakini naweza kunena. Nafuateni hizi zama kama Luso nini, hawa watu ambao wana umoja wa wanafunzi wa university, wafuateni muwaulize, wawapatie data. Kwa hivyo unaposema hakuna maendeleo ya kielimu, wewe huna habari za kisawa kuhusu jamii yako, twaendelea ama hatuendelei? Umebaki wewe wazungumza Amu ile ile kabla ya miaka 30 ambao ulikuwa ukuweza kutembea usitawamui kutoka Domoni mpaka wapi Powerlight, usipambane na digrii hata kama ndimo upe. Leo vijana zako, watoto wako, wayukuu wako uliowasomesha wamekuzunguka, huyu tukuzie master, huyu tukuzie digrii, huyu tukuzie kadhaa, huyu tukuzie kadhaa. Zimezana hapa msikitini. Lao tutaambia watu tu sisi watu 100, 150, tutaambia watu na ala kila mwenye digrii ainue mkono, na hakika iza kwa 30% yenu mna digrii. Ni achievement. Twafaa tuione, twafaa tubadilishe lugha ile ya zamani kwamba hakusomewi, hakuna taka. La, twasoma sasa hivi. Naam, twendeni kwenye suala lingine, tunavyosoma zasomeka. Watu wa mantiki hujiita halil murakkaba. Tutoke kwenye halil basita. Tunavyosoma zasomeka ama hupakapaka? Pili, na je, sekta tunazosomea za tutosha ama kuna sehemu kuna gap? Na je, wanaosoma elimu yao yenda sambamba na uzalendo wao na hamu ya kuutumikia hunumui ile nilowaambia jana, min anfusikum, ipo?
Sasa hizi hupatikana vipi? Hizi hupatikana kukiwa na albia atandhi, kukiwa na mazingira ya kimipango, ndio tutakuwa na data sisi. Ikiwa hatuna data, hatuwezi kujivalue. Tunaweza kusema sisi tumefeli na sisi hatukufeli, na tunaweza kusema sisi tumefaulu na kumbe tumefanya nini? Ndio ile jamaa ametoka nyumbani kwake, mimi kila siku huambia shekhe, alikuwa ukezie nyumbani, pengine kesho ni Juma kama hiyo Hamisi, mara amesikia jirani imemwatankewe pale jiranini, kumetokea matatizo, mtu amwatanke wake akia kipanda mimbari imeshuka na khutba, talaka zimezidi muini, sallu ala nabi. Shekhe, wewe umeona talaka moja? La, nikwambia talaka zimezidi shekhe. Ukienda kwa kadhi pangine ukitukua data utaambiwa mwaka huu ndio talaka zimefanya nini, zimepungua. Lakini kwa sababu wewe umeona mmoja tu mtaani, umetoka nayo ndio mizani ya kuhukumu ulimwengu mzima. Data si za mabarazani, si za mkunguni jamanini. Minal asaf niwaambia hili darasa langu sitaki kuingia sana kwenye hizi siasa, lakini ni mifano. Leo wanasiasa wengi, hata sisi wanasiasa wengi wasimamao wengine hawajui kamwe kura zilizoko kwenye maeneo yao ni ngapi. Lile buku la rejista hajalishika yeye. Ndio utasikia mtu kwambia hesabu, mimi nina kura 8,000, umezitoa wapi? Hakuna kamwe hizo nani hapo mahali. Na kuna baadhi ya grupu ziketizia uhadaa watu kwa mambo haya. Mara hukuilia ukwambia sisi tuna kura 6,000, na wakaja ni karata ya kunegotiate na wewe, lakini twalishika lile buku la registration la voti, tukali analyze, tukaona maina, tukaona makabila, tukaweka grouping. Ama utatoka tu, wao mbengi kutushinda sisi. Alokuambia nani wao mbengi kutushinda sisi? Albia tandhimia. Sasa utakuta hata viongozi hupotea. Naam, sitaki kupigia debe drugs, wala sitaki watu wafahamu kwamba mimi nadharau masala ya drugs, lakini yowe lilioko, ukienda Mombasa kila mtu kwambia kwenu Amu drugs zimekuwa nyingi. Shekhe, nipe data zenu nikupe data zetu. Wajua hunu mwi wa Amu pia hauna bahati ha? Watu wote watafanya ushoga, lakini akifanya mmoja huku wa watu wote ni nani? Kule kwingine waweza kuwa nusu ya watu mashoga, lakini hapa kumefanya mmoja huwa watu wote ni nani? Kila mahala kutafuta bangi. Hapa ukipatikana vijana wawili wakivuta bangi, basi huwa watu wa Amu wote hufanya nini? Ama hamuyaoni mambo haya? Ili jina letu kiasi fulani sijui lina matatizo gani yani. Lakini hala mtu aje anambie, anipe takwimu za athari za drugs zilizoko Malindi, anipe takwimu za athari za drugs zilizoko wapi Mombasa, na kule ukivuka hukuloie kule mambo ya Diani kule, kule kwenye raha kule, sio kule yu kukoje? Kisha ukompea na hapa, nenda kwa madaktari, nenda kwa wahusika, watu wanao rehabilitation, waulize hao vijana wote kupigwa mayowe ambao ni mateja hupata wangapi? Hupata 20, hupata 30. Napenda munifahamu, sidharau, wakiwa 10 ni hatari kwetu na lazima tufanye nini? Tujipange. Nachotaka mimi tusibandikwe mambo ambayo hakuna. Sijui mmenielewa vizuri sana jamani. Albia, tutayajuaje haya? Wakati tukiwa na mazingira ya mipangilio yanaomwezesha kiongozi kuongoza na wenye kuongozwa kujua watapokea vipi maongozi. Hii ndio tunaita ground ya uongozi, na nitakuja kuirudia. Ndugu zangu wapendwa, nitosheke hapa niingie kwenye nukta nyingine. Kuna suala fupi ambalo limeulizwa kitaalamu kati ya kiongozi na msimamizi.
Au kwa lugha zingine, ni nini tofauti ya qaid na mudir? Sababu pia hizi zitu za changanya. Mudiri tabani sikusudii mudiri wa madrasa. Mudiri nakusudia hapa ni mudiri kwa maana pana, yani manager kwa jumla, au administrator. Sikosa kutofautisha, ni watu wawili tofauti wanaotakikana wawe na qualification tofauti, kazi zao ni tofauti. Kiongozi si msimamizi. Kiongozi si msimamizi, ingawa hawezi kuongoza kama hana mazingira ya mipangilio moja, hakuna wasimamizi. Narudi pale pale leo katika mfano, tuje katika dola iliyoko mbele yetu, dola ya Kiislamu ya Iran. Imam Khomeini ni Khamenei, wale ni viongozi, lakini sio wasimamizi. Kuna government. Pengine watu kuuliza kwa nini kuna raisi, kuna na nani na kiongozi. Raisi si kiongozi. Raisi ni mtu wa kutauliwa na watu awatumikie kwa muda fulani, akimaliza period yake ende zake. Kiongozi hamalizi period. Kiongozi hubaki kuwa ni kiongozi unless akose qualification za nini? Za uongozi, kama abadilike awe dhalimu. Lakini maadamu akali na qualification za uongozi, atabaki kuwa ni nani? Ni kiongozi. Lakini watu wataka kutumikiwa, wataka kupangiwa mipango ya ugawanyaji wa maji, ugawanyaji wa huitwaje, wa taa, mabarabara, ukulima utapangwa vipi, nini. Yale ni masala yataka mudara, yataka wasimamizi ambao ni professional zao mambo yale, waje ground wayatekeleze mambo yale. Lakini sikilizani vizuri, chini ya ruya, chini ya vision ya nani? Ya kiongozi. Na ndio Dr. Suwaidan, mwana idara yuko hai huyu Mkuwaiti, ametunga zitabu zaidi ya 50 nafikiri kuhusu idara. Asema, ukiniuliza tofauti ya uongozi na idara, nitakujibu kwa maneno mafupi. Asema alqiyada, jibu almustaqbal wal alaqat, future na relation. Sikilizani vizuri sana. Ukiniuliza qiyada, uongozi nini, nakwambia almustaqbal, miaka 10 zitakazokuya, miaka 20 zitakazokuya, miaka 30 zitakazokuya. Ukiniuliza man huwa almudir, nitakwambia alan alinjaz, ataka kuachieve sasa hivi, ataka kufaulu sasa hivi. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa lugha nyingine afasiri anena alqiyada turakizu ala alaqati alinsania. Nilipokuambia relation nini, uongozi siku zote watilia mkazo mahusiano ya kibinadamu baina yake yeye na watu. Yule nikawaambia jana, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, ulaini, urahimu. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi wa innaka la ala. Hizi zote zinalenga kwenye relation ile alalaqatul insania. Vipi atajenga mahusiano yake na watu kwa sababu ya kutafuta ule mvuto. Lakini mudir kazi yake vipi sharia zitatekelezwa? Nataka kujua vipi kanuni zitafanya nini.
Hapa saa 1, saa 1, saa 6 kumalizike, saa 6 kumalizike, saa 8 kuande, saa 8 kuande, saa 10 kumalizike, saa 10 kumalizike. Lakini huyu ana mamake sijui kadhaa, idara haitaki kujua lugha hizo. Huyu sijui kuna matanga au sijui huyu kuna kadhaa. Yeye uko kwenye vipi kanuni zitatekelezwa na vipi tuta achieve malengo yetu sasa hivi. Sasa hivi nakusudia mimi si leo, yani mwaka huu, miaka 2, miaka 3. Lakini yeye masala hii, kampuni hii, taasisi baada ya miaka 50 itakuwaje? Hayamuhusu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Hii jamii hamuhusu. Hayo ndio maneno anayozungumza Dr. Suwaidan. Kwa hivyo asema falqiyada turakizu ala alaqati alinsaniya wa tahtamu bilmustaqbal. Kiongozi siku zote mato yake yako baadaye kutakuwaje, nani atakayekuja baada yangu, ni kizazi gani tutakitengeneza kitakachokuja baada yake. Kwa hivyo yeye mara nyingi huwa akiangalia malengo ya mbali. Huo ni kwanza. Pili, uongozi tofauti yake na idara, jana niliwaambia uongozi ni kuweza kuwavuta watu, kuwapeka kwenye malengo bila ya kutumia nguvu, sio kwa maana kuwakinaisha waje kwa khiari yao. Kwa hivyo Dr. Suwaidan asema alqiyada ta'tamidu ala aliqtina au ala iqtinai alafrad wa thiqatihim alkabira. Uongozi mara nyingi watumia fannul iqna. Vipi nitawakinaisha watu kwamba hili ndio sawa? Sijui umefahamiana vizuri sana. Vipi nitawakinaisha watu kwamba tuiunge LAPSSET ama tuipinge LAPSSET? Vipi nitawakinaisha? Yataka uhodari, na hapa ndio ile innahu afsahu minni lisana. Nabii Allah Musa alipoambiwa nenda kwa Firauni, nenda ukamkinaishe Firauni kwamba imani ya Mungu si hiyo yako, ni hini. Alimwambia yeye Nabii Allah Musa, alimwambia Mwenyezi Mungu, hii kazi ngumu, na mimi nina tatizo kidogo la ulimi katika iqna, nina udhaifu. Sasa nakuomba uniongezee kwanza mtu wa pili. Firauni ni dude la kisasa, wapweke simwezi, niongezee wa pili kunisaidia. Pili, na huyu utakaye kuniongezea mimi na propose, mwenye kunena mtumi ni wewe, si mimi. Nabii Allah Musa hana mandate ya kumpa mtu utumi. Yeye alipropose kwa Mwenyezi Mungu, mimi nataka msaada na propose msaada awe ni Harun ndugu yangu. Kwa nini Harun? Innahu afsahu minni lisan, ana ufasaha zaidi wa kukinaisha watu. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia sawa, nimekupa Harun. Jumla ya hayo Mwenyezi Mungu akawaongezea faqula lahu qawlan layyina. Sasa rudi kwenye ile aya ya Mtume, fabima rahmatin minallahi linta lahum. Katika sifa ya Bwana Mtume ni ile ulaini. Hunu ausiwa Nabii Allahi Musa na nani na Harun, aambiwa faqula lahu qawlan layina. Kwa nini? La unenee mwisho wa aya, asa au an yadhakkara au yakhsha, yani huenda mukamkinaisha. Kwa hivyo kitu anachokitegemea kiongozi kwanza ni vipi atawakinaisha watu wamfuate anapotaka kuwapeka. Pili, ategemea thiqatuhum bihi, watu wamuamini kiasi gani. Ziungo muhimu sana hizi ziwili. Kwanza ni umiliki nguvu ya kukinaisha hoja, mipangilio ya maneno, ufasaha. Pili, wao wakikuangalia wewe kabla ya maneno yako, wewe ana, wewe yuzi, wewe yeo, wewe nani.
Ni ule mara ulitupeka huku, tukishtuka sisi twendao, wewe uko upande mwingine. Hii mambo ya zigeugeu hii hatari sana, kwa sababu watu hawasahau. Sasa watu, mtu kwa kigeugeu, mara leo umetoka hili, mara silo ni hili, mara waenda huku, mara hutukana huyu, mara hii hukukosesha uzito kwa watu. Watu wakiangalia nani ukinda fulani, angalia tu nyinyi mkiambiwa tu kumeundwa baraza, jamaa kuuliza nani fulani, tupoteze wakati wetu bwana. Kwa nini akanena maneno haya, situpoteze wakati wetu? Kwa sababu annasu faqadu thiqata, watu wamekosa uaminifu na yeye. Vipi hujengwa uaminifu? Hapa pagumu sana hapa. Hapa ndipo pataka jihadu nafsi, kwa sababu jamaa hawakuwati. Wajua, ukiwa msafi katika jamii na watu wa nguo chafu, huwa kila mtu hataki kuhakikisha na wewe mpaka yako imeingia nini, imeingia doa. Na ni mitihani, mitezo itezwao ya rafu ni mingi, na dhiki za maisha na wewe zikutukuzie na kishahara chako cha shilingi 7,000 na 8,000 na 10,000, na mara ukija ukishtukia utaona hapa kuna dili ya milioni 1 ya milioni 2, kisha na jamaa akakutengenezea tengenezea na fatwa. Sasa wewe ustadhi, wewe hutumikia mambo ya Mungu siku zote bwana, utakufa maskini. Kwani ukitukua hii eka 10 kutakuwa na shida gani hapa? Sasa ndio utaona wale ulamai wetu wakubwa, si kwa sababu hapa ndipo mahala mimi huwalaumu baadhi ya mashehe. Baadhi ya mashehe wanapokuja kuwahubiria watu wale mkate mkavu, mimi sikubaliani na hizi fikra, poleni, na kama mtu hawezi kunikubali tusameheane. Katika Nahjul Balagha kuna khutba ya Imam Ali azungumza na wafuasi wake, ikafika wakati akawaambia, inna imamakum, imamu wenu ametosheka na matambaa mangapi? Mawili na tende mbili. Sikilizani vizuri haya maneno. Imamu wenu ametosheka na matambaa mangapi? Yani kandu zake mbili basi, na chakula chake ni nini? Ni tende mbili. Mmoja akafikiri kwamba hunu ndio mwongozo wa maisha, sote twendeni tukale tende mbili. Ndio akamwambia, sisi tutawezaje ya Amir al-Mu'minin akafanya kamba, la, hili si jukumu lenu, hili si jukumu lenu, hili ni jukumu la mahala nilipoketi mimi, nishishie Baitul Malil Muslimin. Sikwambii nitukuzie senti za msikiti mmoja kibenki kimoja, nishishie Baitul Malil Muslimin ya ulimwengu mzima. Pesa niko nazo mimi, matatizo yoyote waweza kukosa kunifahamu watu. Sijui mmenifahamu vizuri. Utumiaji wa halali yangu makosa, watu waweza kunifahamu kwamba mimi ni mtu wa nini, wa corruption. Ile halali yangu naweza kuitumia. Mnielewa? Sasa akamwambia tufanyeje? Akamwambia nyinyi fanyani mutakavyo, ainuni bi nini, takwa wa wara. Mimi nawaomba tu munisaidie muwe na takwa. Takwa ni kitu very simple, tekeleza ibada za Mwenyezi Mungu na halali na haramu tunga basi. Wawara, jilindeni na masia. Sasa ndio utakuta wale watu waliofika ziwango za juu kama mitume ama maimamu au baadhi ya maraji wetu, ukamuona mtu amejiweka kwenye maisha duni na humanage mamilioni chini yake, ile yote ni ataka kulinda kitu kinachoitwa thiqatu nasi bihi, uaminifu wa watu kwake. Nimalize hotuba yangu hapa. Kuna rafiki yangu mmoja pia ana cheo kikubwa katika region ya Mombasa.
Yani costi, sorry, costi mzima. Kipindi kati ni mimi nilikuwa nimefanya dhihaka tu, nilimwambia kwa nini usimami? Kwa nini usimami? Naambia cheo gani? Naambia chochote, angalia kama ni useneta ama nini. Na wewe ni kijana mchangamfu, una maono mapana, amesoma, ame nini. Naambia ustadhi, lani hata nyumba zangu mmejenga salama salimini. Maanake mwenyewe uko kwenye position ya uwezo, amejenga nyumba zake ziwili zitatu. Anaambia nikasimama yeo, bloki ikitoka pwani yendao nyumbani itatiwa kwenye hisabu katika senti za kujenga. Patakuwa mimi siwezi tena kujenga, sifai tena kuvaa nguo nzuri, sifai na mambo hutekelezwa vipi peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia uhai na uzima, kesho insha Allah tutaanza sehemu yetu ya pili ambayo ni alqiyada fil Quran. Sasa twende kwenye mazungumzo ya Qurani yazungumzia vipi kuhusu qiyada. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.